Mambo vipi? Mimi natumai kwamba buheri wa afya. Mimi ni Musa Khalidi ama unaweza kuniita Musa Bai. Karibu sana katika jukwaa hili tukakumbushane baadhi ya mambo, hasa hii leo tukiangazia yale ambayo yanajiri katika swala zima la kimahusiano ya ndoa. Na nikwambia kwamba huwa mara nyingi tumekuwa tukijiuliza na kuzungumza baadhi ya mambo tofauti tofauti, na lakini nitakupa kisa kimoja kuhusiana na swala zima la yule binti ambaye umeolewa ama mume ambaye umeoa, lakini fahamu baadhi ya mambo ambayo ni vyema yakawa muhimu kwako ili kuweza kuzingatia mahusiano yenu kuwa bora, mazuri na ndoa yenu kuendelea kudumu zaidi. Ni pamoja na siri. Ukiwa katika ndoa, siri ni kitu muhimu sana ambacho huenda ukikifuata kitakuepusha pia na mambo mbalimbali ambayo yatakusababisha ndoa yako iteketee. Lakini kuna kuwa muwazi kwa mwenzio, kadhalika pia jifunze kuomba msamaha pale ambako unakosea, lakini pia unayo nafasi pia ya kumchukulia mwenzi wako kama pacha wako, yani kuwa ni mtu wako wa karibu. Nikufahamishe kuna kisa kimoja ambacho hapo kale wanasema kuna mwanamke mmoja mrembo ambaye yeye alichoka maisha ya ndoa na alitaka kumuua mume wake, na siku moja asubuhi yeye alimkimbilia mama yake na kumwambia, mama, nimechoka mume wangu, siwezi tena kuvumilia upuuzi wake ambao nataka kumuua sasa, lakini naogopa sheria za nchi inaweza kunifunga. Tafadhali mama, unaweza kunisaidia kwa namna gani? Mwanamke yule alichokifanya akamwambia mama yake, mama, naomba nisaidie, nini ambacho naweza kukifanya, kwa sababu nikitaka kumuua mume wangu kitu ambacho nitakumbana nacho ni mkono wa sheria ya nchi, kwani itanifunga. Na mama yake kile alichokijibu akamwambia, binti yangu, ndiyo binti yangu, naweza kusaidia, lakini kuna kazi ndogo ambayo wewe unatakiwa kuifanya. Binti akauliza, ni kazi gani hiyo mama? Kwani mimi niko tayari na niko tayari pia kufanya kazi yoyote ile ili tu huyu mwanaume aondokane kwenye maisha yangu. Mama yake akamwambia sawa sawa. Mama yake akakubali na akaanza kumwambia yale baadhi ya mambo ama masharti ambayo anapaswa kuyafanya kama yeye anataka kumuondosha mume wake katika ndoa yake. Mama yake akamwambia, la kwanza itabidi urejeshe amani kwanza, ili mtu asije akakushuku siku akikuta mume wako amekufa. Rejesha kwanza amani. Alafu pia mama yake akamwambia itabidi ujirembe ili uonekane binti na wakuvutia kwake. Alafu la tatu mama yake pia akamwambia unatakiwa kumtunza vizuri na kuwa mwenye shukrani kwake. Yani yote hayo ambayo binti anaambiwa na mama yake ni yeye dhamira yake ambayo anataka kufanya angalau ya kumuondoa mume wake, hasa kwa kumuua kutokana na baadhi ya mambo ambayo anamfanyia katika maisha yake. Lakini mama yake akamwambia jambo la nne, mtoto wangu, unatakiwa kuwa mvumilivu, mwenye upendo na usio na wivu sana, uwe na masikio zaidi ya kusikiliza, kuwa na heshima pia na utii zaidi. Alafu jambo la tano akamwambia tumia pesa yako kumhudumia na usikasirike hata pale ambapo anakosea, anapokosa pesa ya kununua chochote nyumbani. Alafu la sita mama yake akamwambia binti yake kwamba wakati wote usipaze sauti yako dhidi yake, bali penda amani na upendo vitawale, ili siku ambako atakufa watu wasikufikirie vibaya, waone jinsi gani ambavyo umempoteza mtu uliyekuwa unampenda. Sasa je, akamwambia, je, unaweza kufanya yote hayo ambayo nimekushauri? Mama yake akamuuliza binti yake, na binti akamjibu, ndiyo mama, ninaweza. Sawa. Akamwambia atachukua unga huu. Mama yake akamwambia yule binti, chukua unga huu na huo unamwekea kila siku kwenye chakula chake, kwani utakuwa tayari unamuua pole pole. Na baada ya siku 30 yule mwanamke alirudi kwa mama yake na kusema, mama, sina nia ya kumuua mume wangu tena, kwa sasa ninampenda sana kwa sababu kabadilika kabisa, sasa ni mume mtamu sana kuliko nilivyofikiria. Je, nifanye nini kuzuia sumu hii isimuue tena mume wangu? Tafadhali nisaidie mama, aliomba kwa sauti ya huzuni. Mama yake alichomjibu akamwambia, usijali binti yangu, kwani nilichokupa ni unga wa kawaida tu, hautamuua. Wewe ndiye ambaye ulikuwa ni sumu ambayo ilikuwa inamuua mume wako pole pole kwa mikwaruzano na chuki ambayo ulikuwa umeibeba kifuani mwako, na ulipoanza kumpenda, kumheshimu na kumthamini ulimwokoa. Hivyo ni jambo ambalo la msingi linapaswa kufanyika katika mahusiano. Mupendane, muishi kwa amani pasipo mikwaruzano yoyote. Mimi ni Musa Bai. Asante kwa kufuatilia, asante kwa kusikiliza, asante kwa kuona.